Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Somo la leo ni Vuka Yordan. Wiki nzima hii nimekuwa nazungumza kwa habari ya ahadi za Mungu za kiuchumi.
The whole of this week I've been talking about God promises in finances.
Nikakuonyesha vitu vya muhimu siku ya kwanza, zile ahadi ambazo Mungu aliziagiza ama alizieleza kwenye neno lake. Na siku ya pili ya semina
And the second day of the seminar,
nikaanza kukuonyesha tafsiri,
I started to teach about interpretation.
namna Mungu anatafsiri ahadi za kiuchumi kwa kanisa.
The way God interprets God's financial promises in the church.
Nikasema Mungu anaweza akakuahidi,
I said God can promise you,
lakini ukashangaa kile alichokuahidi kisitokee,
but you'll be surprised whatever he promised you will not be fulfilled
kama ukujua namna ambavyo anatafsiri
if you didn't know how he interprets them, what he explained.
kile alichokieleza. Mungu kukuahidi na kutimia ni vitu viwili tofauti.
For God to promise you and to be fulfilled, those are two different things.
Kanisa liliahidiwa kuishi maisha ya ushindi
The church was promised to live the life of victory in finances,
kiuchumi, lakini ndio linaongoza kwa habari ya mikwamo na machozi kiuchumi.
but it leads in stagnation and tears in finances.
Tukasema jambo la kwanza, Mungu anatafsiri ahadi za kiuchumi kwa kanisa lake kiagano.
We said the first thing, God interprets the promises of finances in covenant.
Na tukaangalia namna ambavyo Yesu anasema msiwaze mtakula nini,
And we checked how Jesus said, take no thought how you eat, what you drink, what you be clothed.
mtakunywa nini, mtavaa nini. Anasema maana baba yenu.
He said, because your father,
Hakumaanisha kanisa lisifanye kazi.
he did not mean that the church should not work.
Badala yake alimaanisha ya kwamba hakikisha umeunganishwa kiagano na baba yako.
But instead he said, make sure that you are connected in a covenant.
Lakini pia tukaona siku inayofuata ya tatu, Bwana akaturudisha nyuma ili ahadi za Mungu kwenye maisha yako zitimie.
But also we checked. The third day, the Lord took us back. In order for God's financial promises to happen, what are the things that you need to focus on?
Kuna vitu gani vya kuvizingatia? Cha kwanza nikasema lazima uzitambue.
The first thing I said, you must discern them.
Ahadi yoyote ya kimungu usioitambua haiwezi kutimia.
Any divine promise of finances cannot be fulfilled.
Wana wa Israeli hawakujua ya kwamba ni ahadi ya Mungu au kutoka Misri kwenda Kanaani.
The Israelites did not know that to move from Egypt to Canaan was God's promise.
Sasa walipokuwa wanakutana na mambo magumu, walikuwa wanamlilia Musa.
Now, when they met difficult times, they were crying to Moses.
Wanaambia, umetuleta huku ili tuje tuangamie.
They said, you brought us here in order to perish.
Wakati Mungu aliagana na Ibrahimu vizazi na vizazi.
But God had a promise with Abraham, generations from generations.
Jambo la pili nikasema ili ahadi ya Mungu itimie,
The second thing I said, in order for God's promise to be fulfilled,
lazima uiamini.
you must believe it.
Na nikakwambia wokovu wako unaweza ukawa machozi na mizigo mizito,
And I told you your salvation can be full of tears and heavy burdens.
hata kama ni mtakatifu, kama hauna imani, ahadi za Mungu zinatimia tukiamini hadi mwisho.
Even if you're holy, if you don't have faith, the promises of God can be fulfilled if we believe them until the end.
Na nikasema jambo la tatu,
And I said the third thing,
lazima ujue namna ya kuzifuata
you must know how to follow them,
kanuni za kuziendea hizo ahadi za Mungu alizoziweka.
the principles to go about them, those promises of God that he had kept them.
Na jambo la nne, ahadi za Mungu zinarisishwa
And the fourth thing, the promises of God are inherited
kutoka Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
from Abraham, Isaac, and Jacob.
Kile Mungu anachokifanya kwenye maisha yako sio kwa ajili yako mwenyewe.
What God does in your life is not for you alone.
Siku ya tatu nikaongeza zile kanuni sasa, tafsiri za kimungu.
The third day, I spoke with those principles, the interpretations of God.
Nikasema Mungu anatafsiri ahadi za kiuchumi
I said God interprets the financial promises in a principle.
kikanuni. Utaitafsiri kiagano kwa tafsiri ya maisha ya moja kwa moja ya wokovu
You can interpret it in a covenant, meaning that it is the complete life of salvation and your ministry before God.
na utumishi wako mbele za Mungu. Lakini hiyo haitoshi.
But that's not enough.
Mungu anatafsiri ahadi za kiuchumi
God interprets financial promises in a principle.
kikanuni. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mtakatifu mzuri sana lakini bado ni maskini,
So you can be a good holy person, but you can still be poor.
kama hujajua ya kwamba ahadi za kiuchumi zinatafsiriwa kikanuni.
If you haven't known that financial promises are also interpreted in a principle.
Tukaziangalia zile kanuni.
We looked at those principles.
Kanuni ya kwanza tukaona ni kanuni ya kufanya kazi.
The first principle is work.
Kama hufanyi kazi, hata kama unaenda kwa lugha, utakuwa una hela.
If you're working but you're speaking in tongues, you won't have.
Maana Mungu anapokuja kubariki anasema nitabariki kazi za nini? Za mikono yako.
Because when God comes to bless you, He will say, I'll bless the work of your hand.
Kanuni ya pili tukasema ni kufanya kazi kwa bidii.
The second promise, we say to work hard.
Yaani unaweka mkono wako, alafu Mungu anaweka mkono wake juu ya mkono wako.
That you put a hand and God puts his hand upon your hand.
Kama hauna bidii, hata kama unaomba huwezi kuona matokeo.
If you don't have any effort, even if you pray, you won't see any result.
Mungu anatafsiri ahadi za kiuchumi kikanuni.
God interprets financial promises with principles.
Sio habari ya kukaa tu namna hiyo ukasema nitafanikiwa.
It's not just a matter of sitting down and say that you'll be blessed.
Ziko kanuni ambazo Mungu atazifuata. Kanuni ya kwanza, fanya kazi.
The first principle is to work.
Ndio maana alipoweka Edeni aliwapa na kazi ya kufanya.
That's why when he put them in Eden, he gave them the work to do.
Kanuni ya pili, si tu kufanya kazi, ufanye kwa bidii bila kujihurumia.
The second principle is for you to work hard without having compassion.
Kanuni ya tatu tukasema ni nini kanisa?
The third principle,
Kutoa.
we said giving.
Hakika yake kama utoi na unafanya kazi kwa bidii, una hatari.
Surely, if you're not giving and you're working hard, you are,
Hata ukiyaona mafanikio hayana ulinzi.
even if you see prosperity, they won't have any protection.
Biblia inasema atoae upokea.
The Bible says, whoever gives, receives.
Namna unatoa sehemu ya 10, namna unasimama na Injili, namna unasaidia maskini, watu wasiojiweza, watoto yatima, hata huko kwa shetani, hii kanuni inafanya kazi.
The way that you give your tithe, the way that you stand with the gospel, the way that you help the poor, the people that cannot help themselves, the orphans, even in a certain side, this principle works.
Ndio maana maagent utawaona na wenyewe wanatoa.
That's why you also see agents giving. He will also teach.
Na kanuni ya tano nikasema ni kuinua thamani yako.
And the fifth principle, I say to increase your value.
Na nikasema inua thamani yako zaidi ya kuwepo kwako.
And I said increase your value more than your availability.
Wako watu ambao wao wanataka wawepo mahali wala hawana chochote wanachokiongeza mahali hapo.
There are people that like to be somewhere, but they don't have any value.
Ongeza thamani zaidi ya kuongeza kuwepo. Tukasema namna nyingine Mungu anaotafsiri,
We said another way that God interprets,
anatafsiri kwa nguvu.
he interprets it with power.
Haya yote nayo yasema yalikuwa kwenye safari ya wana wa Israeli kuiendea ahadi,
All these things that I speak of, they were in the journey of the Israelites going to their promise,
kuiendea ahadi ya Kanaani.
to go to the promise of Canaan.
Nguvu zilionekana.
The power was seen.
Balaki akaona Israeli wakija,
Balak saw when the Israelites were coming, and he says, who is this coming?
akasema ni nani huyu anayekuja? Mbona ana nguvu kutushinda sisi?
Why does he have power over us?
Anasema njoni mnilaanie watu hao.
He says, come and curse these people for me.
Lakini nabii anasema Israeli ni kama simba jike, ni kama nyati, hakuna awezaye kumzuia.
But the prophet says, Israelites like a female lion. They are like a buffalo. No one can stop him.
Mungu aliwapa mshindo walipokuwa wanaziendea ahadi.
God gave them a roar when they were going to their promise.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
But I want to tell you one word.
Kabla ya kuzifikia ahadi zao,
Before you reach to your promises,
walikutana kitu kinaitwa mto
they met something called a river.
Yordani.
River Jordan.
Na mimi nataka nikwambie, Jordan ndo kilikuwa kizuizi cha mwisho
And I want to tell you, Jordan was the last obstacle
cha kuendea miliki ambayo Mungu aliwapa.
to go to the positions that God gave them.
Sasa ngoja kwanza nikutafsirie Jordan ilikuwa ni nini.
Now, let me give you an explanation of what Jordan was.
Kwanza, mto Jordan umetajwa zaidi ya mara 53 kwenye Biblia.
First of all, the river Jordan has been mentioned more than 53 times in the Bible.
Na nikukumbushe pia,
And also let me remind you,
Jordan ndio ilikuwa mpaka wa Musa.
Jordan was the boundary of Moses.
Yaani kwa tafsiri ya kwamba Musa alifika mpaka Yordani,
In the meaning that Moses reached all the way to Jordan,
lakini hakuvuka Jordan.
but did not cross Jordan.
Aliishia hapo.
That's where he ended.
Ingawa alikuwa anaiona Israeli hii hapa, anaiona nchi ya ahadi hii hapa, lakini hakufika.
Although he saw Israelites, he saw the promised land, but did not reach.
Lakini pia hii Jordan tunaoisema
But also, this Jordan that we speak of,
ilikaushwa kama mara tatu.
it was dried like 3 times.
Na nitakuonyesha kwa nini.
And I will show you why.
Yoshua aliizuia Yordani, Israeli wakavuka.
Joshua, he stopped Jordan so Israelites could pass.
Ni kweli si kweli?
Is it true or not?
Na ndio tutakachozungumzia leo.
And that's what we'll speak about today.
Eliya aliizuia Yordani, akavuka akaenda kutwaliwa na Bwana.
Elijah, he stopped Jordan. He passed and he was raptured by God.
Elisha akaizuia Yordani,
Elisha, he stopped Jordan.
akavuka akaenda kwenye utumishi wake.
He crossed and went to his ministry.
Kwa nini matukio haya katikati ya Yordani?
Why all these events in Jordan?
Alafu nitakutafsiria Yordani ni nini kiroho, hasa kwenye eneo la umiliki.
I will also interpret it for you. What is Jordan in a spiritual way, especially in a position of possession?
Haya matukio hayajatokea kawaida. Nataka nikuonyeshe Yordani uifahamu.
These events did not happen ordinary. I want to show you what Jordan is.
Yordani pia ilikuwa ni maeneo ya vita.
Jordan was also a place of war.
Ukisoma Waamuzi sura ile ya 3 mstari wa 28,
When you read Judges 3:28,
ili tunapokuambia uvuke Yordani uelewe Yordani ni nini.
so that when we tell you to cross Jordan, what was it to the Israelites?
Kwa wana wa Israeli ilikuwa ni nini? Akawaambia, niandamaneni mimi, kwa kuwa Bwana amewatia adui zetu wa Moabi mikononi mwetu. Basi wakateremka na kumfata, wakavishika vivuko vya Yordani kinyume cha Wamoabu, wala hawakumwacha mtu kuvuka. So vita ilikuwa inapiganwa hata katikati ya Yordani.
So the battle was also fought even up between the Jordan.
Sio mto tu ya kwamba Musa aliishia hapo kama mpaka, lakini pia si tu kwamba uligawanywa na Eliya na Elisha ama na Yoshua.
Not only the river that Moses stopped there as a boundary, but also not only was it parted by Elijah or Elisha or Joshua, Jordan was also a place of battle.
Yordani pia ilikuwa ni sehemu ya vita. Yordani ni nini?
What is Jordan?
Wakati wa wana wa Israeli,
At the time of Israelites,
Naamani alitakaswa hapo.
that's where Naaman was sanctified.
Yordani ina siri kubwa kiroho,
Jordan has many secrets in the spirit.
na siri ni moja kubwa.
And this is one spirit, a big one.
Watafiti wanajua na wasomaji wa Biblia
The researchers know and the Bible readers
ya kwamba chanzo cha mto Yordan
that the source of River Jordan is the Philistine.
ni Ufilisti. Kama ulikuwa hujui, nenda ukafanya utafiti utagundua.
If you didn't know that, you have to go and research.
Kama ambavyo kuna mito Tanzania unaona inapita, lakini unaambiwa inaanzia wapi?
Just like you know, there are rivers here in Tanzania.
Kilimanjaro. Inaanzia wapi? Yordan chanzo chake
Jordan, the source of it,
ni mipaka kuanzia ya Dani mpaka Ufilisti.
is the boundaries from Dani to the Philistine.
Kwa hiyo Yordan ina siri kubwa sana ya kiroho.
So Jordan has a great secret in the spirit.
Kwa hiyo kila ilipokuwa inazuia, kuna kitu, kuna signal inatumwa,
So every time he used to block, there was a signal that was being sent.
na huu mto unapita chini kwa chini,
And this river subdues it,
lakini pia lazima unapita underground, underground sometimes.
but it also passes underground.
Yordan ina sifa zake ambazo ukitafakari vizuri,
Jordan has also its own criteria. When you meditate carefully,
nataka uelewe hii kwanza kwa wana wa Israeli, ili ujue ya kwamba kuvuka Yordani haikuwa kazi ndogo au haikuwa kitu cha kawaida.
I want you to understand first so that you know it wasn't an easy job for the Israelites to pass Jordan.
Lakini lazima ujue pia Yordani ilikuwa ina tabia ya kujaa
But also you should know that Jordan had a habit to be full.
kila mwezi wa 3 na mwezi wa 4.
Every March and April,
Biblia inasema Yordani hujaa na kumwagika.
the Bible says that Jordan is always full and overflow.
Yaani Yordani ina maringo fulani.
That Jordan has a certain,
Na ukifuatilia maandiko utagundua ya kwamba matukio yote haya ya kukausha bahari, kuikausha Yordani Israeli wapite, Elia kuikwamisha, inalenga kwenye matukio hayo hayo ya mwezi wa 3 na mwezi wa 4.
but when you check the scriptures, you'll find out that all these types of drying, Elisha, it only goes to the same time, March and April.
I want to show you what's Jordan.
Nataka nikuonyeshe Yordani nini.
Ili tunaposema unavuka Yordani, ujue unafanya nini.
So that when we tell you that you're crossing Jordan, you know what you're doing.
Mimi sio mwalimu wa kuja kusababisha urukeruke hapo ufanye kitu.
I'm not a teacher to come here for you to dance.
Nadhani kuonyeshe ni nini tunachokiongelea hapa.
I want to show you what we speak about.
Kwa hiyo Jordan ilikuwa ina tabia wakati mwingine, na sio tu hadi leo tunavyozungumza, hujaa na kumwagika kwenye hii miezi, mwezi wa
So Jordan had a habit other times. Even today as we speak, it always full and overflows in these months, in March
3 na mwezi wa 4.
and April.
Weka some kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza 12:15.
First Chronicles 13 and 14. First Chronicles,
Hao ndio waliovuka Yordani katika mwezi wa kwanza ulipofurika kingo zake zote, nao wakawakimbiza wote wa bondeni kuelekea mashariki na nini na magharibi. Jordan umwagika.
Jordan always overflows.
Sasa
Now,
nataka uandike haya mambo ya msingi
I want you to write these important things
ambayo ndio yanatupeleka kwenye kuelewa kwa nini unavuka Jordan leo.
that will take us to a place where you understand why do we cross Jordan today.
Hawa ni watu ambao
These are the people that
walitoka safari ndefu kuendea miliki zao.
they came from long journey to go to their possessions.
Jambo la kwanza nataka ujue, safari ya wana wa Israeli
The first thing I want you to know is that the journey of the Israelites
ilikuwa ni safari ya kuziendea ahadi za Mungu.
was the journey where they went to the promises of God.
Walipokuwa wanaenda Kanaani, ilikuwa ni nchi ya maziwa na nchi ya asali.
When they were going to Canaan, it was a land of honey and milk.
Ilikuwa ni safari ya kuziendea ahadi za Mungu,
It was a journey to go to the divine promises of God.
kile ambacho Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahim baba yao.
Those things that God promised Abraham, their father.
Jambo la pili nataka ujue, safari hii ya wana wa Israeli iliwapasa kuzingatia imani na vita.
The second thing I want you to know, this journey of Israelites, it forced them to take care of focus on faith and battle.
Haikuwa tu ni safari ya kutembea.
It wasn't just an ordinary journey of
Na ndio maana Mungu alimtengeneza Musa kwanza kama amiri jeshi, sio kiongozi wa kiroho.
That's why God prepared Moses first as a leader of the war, not as a spiritual leader.
Watu wanafikiri Musa alikuwa tu ni kiongozi wa kiroho.
People think that Moses was just a spiritual leader.
Musa alikuwa ni amiri jeshi.
He was the leader of the war.
Zaidi ya watu milioni 1 anawachukua, anaenda kuwavusha.
More than 1 million people, he took them and went to make them cross.
Barabarani anakutana Wahiti na Wayebusi,
On the road, he met the Haitians and the Jebusians.
anaanza kupambana nao ili avuke kwenda kuimiliki nchi.
He starts to fight with them in order for them to go and possess the land.
Jambo la tatu nataka ujue,
The third thing I want you to know,
Jordan ilikuwa ni kituo cha mwisho ili kumiliki ahadi za Mungu.
Jordan was the last point for them to possess the promise of God.
Na ndio maana kabla ya kuvuka Mungu alimpa Musa maelekezo
That's why before they crossed, God gave Moses some few instructions
kwamba awaandae wale wa Manase na wanani watangulie mbele.
that he should prepare those tribes to go before.
Pale Jordan ndio Musa aliweka wale, alimwagiza Yoshua awaweke wale makabila ya vita.
In Jordan, Moses, he instructed Joshua to put those tribes of war.
Kwa sababu wanapovuka Yordani, nchi ya kwanza wanaenda kuimiliki ni Yeriko.
So the first country that they were going to possess was Jericho.
Na nimefika Yeriko kama mara 3 au mara 4.
And I've reached Jericho like 3 or 4 times.
Yeriko inasifiwa kwa matunda. Ni nchi yenye baraka,
Fruits everywhere. It is a blessed land.
ina ardhi yenye mema, na ndio nchi ya kwanza Mungu aliwapa Israeli,
It has a land of goodness. And this is the first nation that God gave to Israelites.
na waliichukua kwa vita.
And they took it with battle.
Maisha ni imani na vita.
The life is faith and war.
Hakuna kitu utakachomiliki kama hauna imani na kama wewe sio mtu wa vita.
There is nothing that you're going to possess if you don't have faith or if you're not a person of war.
Watu walioshindwa maisha ni watu walioshindwa imani na walioshindwa vita.
The people that have failed in life are the people that have failed in faith, have also failed in a war.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
The Bible says, my righteous person will live by faith, because life,
Maana yake maisha ni imani, lakini pia maisha ni vita.
but also life is a war.
Kwa hiyo Yordani ndio ilikuwa ya mwisho ili wamiliki,
So Jordan was the last one in order for them to possess.
na wanamiliki nchi ya kwanza ama eneo la kwanza, Yeriko.
And the first land to possess was Jericho.
Kwa hiyo hichi ilikuwa ni kizuizi cha lazima wakivuke,
So this was an important and a must obstacle for them to cross.
wavuke waende kule Mungu anataka.
To cross, to go where God wants them to.
Nataka useme hichi cha mwisho sasa, ukiandike.
Write this last one.
Safari hii yote ya wana wa Israeli
This entire journey of the Israelites
ilikuwa ni picha ya kanisa.
was an image of the church.
Inaitwa picha, kama ilivyokuwa ambavyo Ibrahimu ni picha ya Mungu na Isaka ni Yesu Kristo.
It is a typology. Just like how it was with Abraham is the picture of God, and Isaac is Jesus.
Kwamba Ibrahimu anamtoa nani?
That Abraham is giving out Isaac, and God sacrifices Jesus.
Isaka. Alafu Mungu anakuja kumtoa nani? Yesu Kristo. Typology.
Typology.
Hivyo hivyo safari ya wana wa Israeli ni typology ya kanisa.
That's the same to the journey of Israelites. Ni picture of the church.
Kuanzia kanisa linapotoka duniani
From the first time the church comes out from the world
na linaanza safari ya kuziendea ahadi za Mungu hapa duniani
and start the journey to go to the promises of God
na ahadi ya uzima wa nini? Wa milele.
and the promise of eternal life.
Ulipookoka umeanza safari kama walivyoanza wana wa Israeli, si tu ya kwenda mbinguni.
When you're born again, you've started a journey as the Israelites started, not only to go to heaven.
Na ndio maana ingekuwa dhumuni la kuokoka ni ili uende mbinguni, ungeokoka ufe.
That's why if the purpose to be born again is to go to heaven, then you'd be born again and go to heaven.
Yaani unasema Yesu nimeokoka tangu sasa, amen. Ukishasema amen, unatwaliwa, unaenda wapi?
When you say amen, you're raptured to go to heaven.
Mbinguni. Mungu anapomwokoa mwanadamu, dhumuni la kwanza ni kumtumia huyu mwanadamu kujidhihirisha alivyo Mungu chini ya jua.
When God saves a man, the first purpose is to use this man to manifest himself how God is under the sun.
Mungu anapomwokoa mwanadamu ni kumtumia huyu mwanadamu kudhihirisha ufalme wake unavyotenda kazi chini ya jua.
When God saves a man, is to use this man to manifest his kingdom, how it works under the sun.
Ufalme wake kiuchumi, ufalme wake kwenye ndoa, ufalme wake sehemu mbalimbali.
His kingdom in finances, his kingdom in marriages, his kingdom in many places.
Kwa hiyo unaanza safari ya kuziendea ahadi.
So you start a journey to go to your promise.
Halafu anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, na jicho langu likikutazama.
And he says, I will teach you and show you the way that you go for. And my eye, when it watches you,
Nitaiambia kaskazini toa, na kusini usizuie.
I will tell north, release, and south, do not stop.
Na ndio maana wokovu ni kielelezo.
And that's why salvation is a representation.
Anasema mkawe chumvi ya ulimwengu,
He says, go and be the salt of the earth.
mkawe nuru ya ulimwengu.
Go be the light of the world.
Wakitafuta wafanyakazi bora ni watu waliookoka, ni nuru ya ulimwengu.
When they seek good workers, are the people that are born again, the light of the world.
Wakitafuta wafanyabiashara wenye kumcha Mungu, wanaompenda Mungu, mabilionea, lakini wanapiga magoti kwa Mungu, wakitafuta wanawakuta watu waliookoka.
When they seek for businessmen that fear God, that love God, the billionaire, but they kneel before God, they seek, they find the people that are born again.
Wokovu ni kuwa kielelezo.
Salvation is to be a representation.
Wakitafuta watoto wanaosoma wenye vichwa ambao fahamu zao zimefunguliwa, wakiangalia wanakuta watoto waliookoka.
When they seek the children who that have words, that their understanding have been opened, they check, are the people or the children that are born again?
Tatizo ni nini?
What is the problem?
Kanisa lilipookoka likafikiri na safari ya kwenda mbinguni tu.
When the church was born again, it thought it only has a journey to go to heaven.
Una safari ya kumdhibitisha Mungu chini ya jua kwa maisha yako.
You have a journey to reveal God under the sun through your life.
Kila anayeona anavyoiangalia ndoa yako anasema Mungu yu hai.
Every person that looks at your marriage says God is alive.
Akiangalia uchumi wako anasema Mungu yu hai.
When they see your finances, they say God is alive.
Akiangalia elimu yako anasema Mungu yu hai.
When they see your education, they say God is alive.
Matendo yako yatahubiri zaidi ya maneno yako.
Your works is going to preach more than your words.
Yaani kuna watu hawatakusikiliza kwa sababu una sauti ndefu.
That their people, they won't listen to you because you have a heavy voice.
Kuna watu watakusikiliza kwa sababu kuna matokeo wameyaona na hawana namna, na hatutamwachia shetani katika kizazi hichi cha nyakati za mwisho ainue watumishi wa uongo ama watu wanaoabudu mila wakakuza imani za mila.
They will listen to you because there are results that they have seen and they don't have a way out. And we will not leave it to Satan in this generation of end time to raise fake pastors or people that do traditions and will raise the church,
Tutaliinua kanisa watu wenye heshima wanaomjua Mungu aliye hai.
people with honor, and they know a living God.
Tukicheza kama kanisa, kuna wakati unakuja, tulia unisikilize, imani za asili zitarudi.
If we play as a church, the time that is coming, the traditional beliefs will come back, and you have seen them on the streets.
Na umeziona huko mtaani, naabudu mizimu,
I worship the ancestors.
ndio maana na mafanikio haya. Mtu ukimwangalia anaabudu mizimu, anafanya ibada za mila.
When you look at a person, they worship ancestors and they do traditions.
Kama hutakuwa umemjua Mungu wako, ndio maana maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watatenda makuu.
If you haven't known your God, those people that know their God, they'll be strong. They'll do great things.
Hautafanya kwa sababu unakuja kanisani, utafanya kwa sababu unamjua Mungu wako aliyekusimamisha.
You will not do it because you come to church. You do it because you know your God, the one that has stood you up.
Biblia inasema na hao wafanya wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
The Bible says, those that know their God, they will be strong and do Great work.
Sema wamjuao Mungu wao.
Those that know their God.
Paza sauti, sema wamjuao Mungu wao.
Those that know their God.
Kwanza watakuwa hodari.
They will be strong.
Tunataka majitu kwenye biashara.
We need giants in businesses.
Tunataka majitu kwenye ofisi.
We need giants in offices.
Tunataka majitu kwenye siasa.
We need giants in politics.
Tunataka majitu sehemu mbalimbali.
We need giants in many areas.
Majitu hodari watakaomthibitisha Mungu wao.
The strong giants that will manifest their God.
Iwe kwako sawa sawa na amina unayosema.
Amen.
Tunataka majitu kwenye elimu.
We want giants in education.
Bahati nzuri mimi Mungu alinifungua ufahamu kwenye elimu.
Luckily, God opened my understanding in education.
Niliyokuwa napata sifuri, akaniambia na kufungua ufahamu.
A person that was getting zero, he told me that I open your understanding.
Na kuanzia hapo nikawa namba 1 mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam, mpaka namaliza.
And from that moment, I was number one until the University of Dar es Salaam, until I finished.
Najua inawezekana Mungu kufanya kichwa, kwa sababu ahadi yake inasema utakuwa kichwa wala hutakuwa mkia.
I know possible for God to make you a head, because his promise said, you will be the head and not the tail.
Na leo unapovuka Yordani, unasiendea ahadi za Bwana, unaendea ahadi za Bwana, unaendea ahadi za Bwana.
And today, as you cross over Jordan, you are going to the promises of God. You are going for the promises of God. You are going for the promises of God.
Iwe kwako sawa sawa na amina unayosema.
Amen.
Mungu anataka ainue watu
God wants to raise people
wa mfano,
of an example.
watu ambao taifa litaangalia
People that the nation will be watching and be proud of.
likajivunia, likasema tupate wapi tena mtu kama huyu?
To say, where will we get such people? A person like him.
Watu ambao wamebarikiwa kiuchumi.
People that have been blessed financially.
Usidanganywe.
Don't be lied to.
Nilisema umaskini sio cheo cha kiroho, wala hakuna taji ya maskini mbinguni.
I said poverty is not a spiritual title. And there is no crown of a poor person in heaven.
Usifikiri umaskini ndio kiroho.
Don't think that poverty is
Umaskini sio cheo cha kiroho.
not a spiritual title.
Angalia, usiye tajiri, hakuna tajiri ataingia mbinguni. Ibrahimu yuko wapi?
Where is Abraham?
Isaka yuko wapi?
Where is Isaac?
Yakobo yuko wapi?
Where is Jacob?
Ayubu utamkuta wapi?
Where will you find Job?
Kama hawa waliingia na Yesu alikuwa hajawafia msalabani, wewe itawezekanaje usiingie wakati Yesu amekufa msalabani?
If these people entered heaven and Jesus did not die for them on the cross, how will it not be possible?
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
And Jesus died for you. Say amen.
Ibrahimu ameingia mbinguni bila hata damu ya Yesu.
Abraham entered in heaven without the blood of Jesus.
Isaka ameingia mbinguni bila hata damu ya Yesu.
Isaac entered in heaven without the blood of Jesus.
Yakobo ameingia bila hata damu ya Yesu.
Jacob entered without the blood of Jesus.
Wewe unasema imeandikwa tajiri ni ngumu kuingia mbinguni.
And you say, it is written that a wealthy person is very difficult to enter heaven.
Wewe ni mgonjwa wa kisaikolojia.
You are sick psychologically.
You need a spiritual psychological surgery. Ibrahimu yuko wapi?
Where is Abraham?
Unaogopa kusema mbinguni kwamba haupo? Si imeandikwa yule maskini akafa akaenda kukaa kwenye kifua cha Ibrahimu mbinguni.
It is written that poor person died and went to stay on the chest of Abraham.
Alikuwa maskini.
He was a poor person.
Isaka,
Isaac,
Yakobo, wewe unafikiri majina hayo ni majitu?
Jacob. Do you think those are only names? They're giants.
Ayubu walikuwa wamefiwa msalabani,
Job, where they died on the cross,
walikuwa wanapambana kwa bidii zao.
they were fighting with their own efforts.
Sisi tuliopata neema, tena tuna kitu kinaitwa neema.
Us who got the grace, and we have something called grace.
Nini kinatuzuia tusitajirike?
What stops us from becoming rich?
Na kuambia tutakuwa matajiri na mbinguni tutaingia.
We will be rich and we will enter heaven.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Iwe kwako sawa sawa na amina unaosema.
Amen.
Tutabarikiwa na mbinguni tutaingia.
We will be blessed and we will enter heaven.
Na hapa hakuna kifo, hakuna mauti, mpaka tutembelee baraka, mpaka tufike pale Bwana anataka.
And here there is no death. There is no death until we walk in blessing. Until we reach where God wants us to be.
Ruka juu, sema amina wewe.
Amen.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe.